Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuzuia mawasiliano yako. Aidha unaweza ukawa uko busy au muda mwingine unaweza ukawa una shughuli unafanya. Sasa leo nitakuletea kodi ambazo ni secret kodi ambazo utakazoweza kuzuia mawasiliano yako mtu yoyote asikupate, au unaweza ukaruhusu mawasiliano yako. Twende sambamba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kodi za kwanza tutabonyeza nyota 21 reli. Kabla sijabonyeza hizi kodi nitajaribu kujipigia simu. Nitafanya kwa demonstration kabisa. Nitajaribu kujipigia. Kama unavyoona hapo nimejaribu kujipigia simu yangu na inaita. Then baada ya hapo ninaweza nikakata, naweza nikabonyeza sasa hizi kodi zangu ili kuona jinsi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo naweza nikabonyeza, nikarun kodi zangu. Then baada ya kurun nitabonyeza okay, then nitapiga. Nitarudia tena kupiga namba hiyo hiyo. Nitarudia tena kupiga namba hiyo hiyo. Kiufupi namba yangu sitaweza kupokea simu ya aina yoyote. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanipigia kupitia hizo kodi baada ya kuzirun. Sana sana ambapo ukipiga utakuwa unaambiwa namba haipo kabisa. Then baada ya hapo nikihitaji kuweza kuziondoa nitabonyeza reli 21 reli. Nikibonyeza reli 21 reli, maana yake ni kuondoa call forwarding. Maana yake ya kwamba itaondoa restrictions zote na simu yangu nikipiga itaweza kupokelewa. Lakini kama unavyoona kwa upande wa juu hapa, kabla sijabonyeza inakuonyesha kabisa kwa juu hapa kuna alama fulani ya notification kama vile call yangu inaonekana iko forwarded. Kwa hiyo nikibonyeza hizi kodi zitakuwa zinaondoa, ita cancel. Kama unaona inakwambia call forwarding and condition service has been disabled. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimeweza ku disable. Kwa hiyo nitaweza nikapatikana. Kwa hiyo naweza nikajaribu kupiga kama unavyoona. Nitarudia tena kujipigia ili kuweza kuona. Kama unavyoona hapo sasa hivi inaita. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kuturn on notification ili kuweza kupata update zaidi. Asanteni.